Rudia tena.
Unakamata shift. Ukishakamata shift unaushika ukuta.
Ah.
Tap, ukishashika unabonyeza control shift drag. Utaona alama ya kujumlisha imekuja hapo.
Mm.
Unakamatia center sasa. Unapeleka sehemu yote unataka kupeleka ukuta wako.
Mm.
Control shift drag, yani una drag a copy. Ule ukuta unakuwepo afu unachukua copy yake ndio unahamisha.
Ah, okay.
Then unaandika dimensions zako 2000.
Mm.
Enter. Utaona tayari.
Kwa hiyo kuna ile moja ulifanya drag ukabonyeza D peke yake, yenyewe ndo haiachi copy.
Hii haiachi copy.
Ah, okay, sawa.
Umeona? Hiyo haiachi copy. Hiyo haiachi copy. Umeona? Kufuta ni kama kawaida, unabonyeza control,
Control, yeah.
unabonyeza ukuta unataka. Kwa hiyo utaangalia boma letu la nje limekamilika isipokuwa kiveranda cha huku.
Na undo.
Undo, kuanduko, hizi hapa control undo.
Ah, hivyo. Okay, sawa, okay, sawa.
Isipokuwa kiveranda cha hapa ambacho ni cha 1200, 1500 tumekiwekea. Umeona? Kwa hiyo chenyewe tunaweza tukakivuta, unakamata ukuta, unavuta hapa, vuta hapa. Ukishakamata unavuta tu kawaida, unaita mpaka hapo, umeona? Unakamata tena ukuta wa huku, umeona? Unauvuta mpaka hapo, umeona? Unaweza ukafanya ile ile procedure au unaweza ukachora. Lakini rahisi zaidi ni kukamata hii control shift drag, unavuta mpaka hapa, umeona? Center yenyewe itakuletea sehemu hii ya huku unaifuta.
Mhm.
Tayari unaona nyumba yetu imeshakamilika. Kwa kipengele cha floor plan pamoja na dimension umeona tulivyokimaliza. Dimension zipo hizi hapo, umeona? Nyumba yetu jumla ni 8500.
Mm.
Umeona?
Kwa hiyo ni tofauti kama vile AutoCAD ni kwamba unaweza ukachora dimension baadaye.
Hata hiyo unaweza ukafanya hivyo. Kuna njia nyingi, ila mimi nimekupa ambayo ni rahisi kwa sababu wewe hutaki vitu vigumu. Umeona? Nimekupa ambayo ni rahisi. Umeona? Nimekupa njia ambayo ni rahisi. Umeona? Baada ya hapo kipengele cha floor plan tunakimalizia kama ifuatavyo. Umeona? Hapo tumechora nini? Floor.
Mm.
Tunakuja kutengeneza
Ah, hii floor sasa.
hii floor ambayo tunaita solid ground floor.
Ehe, sawa.
Umeona? Au over nini? Oversight concrete pamoja na floor yake. Kwenye toolbox huku kuna kitu kimeandikwa slab, kuna kitu kimeandikwa stair. Lakini hapa tunatumia slab kutengeneza overall oversight concrete.
Mhm.
Na click slab yetu hii hapo, kisha kuja nimekwambia unaweza uka click hapo kana nini au ka double click hapo.
Double click au pale juu. Okay.
Unaona hii hapo. Na nyinyi unaifanyia setting. Unatoka kwenye composite unakuja kwenye nini?
Nini?
Kwenye ya kawaida. Standard ya floor inategemea na ardhi yako jinsi ilivyo. Kama ardhi ipo kwenye mteremko au ipo kwenye usawa flat kama hapa tulipo, umeona? Unaweza kaangalia. Unaona hii nyumba haijainuka sana juu. Umeona? Sasa sisi tunataka ya kwetu inuke kidogo, angalau hata hiyo ina step.
Umeangalia nini? Umeangalia nini kwamba inainuka juu?
Kwa hapa nje unapokuwa unaingia ndani, hamna ngazi nyingi sana unazopanda.
Ah, sawa. Mhm.
Unapanda ngazi mbili tu. Umeona?
Mhm.
Kwa ngazi mbili tuseme slab yake thickness ina ngapi? Ina 300. Sasa tuseme labda tunataka tupande ngazi tatu, tuweke 450. Umeona? Hii hapo 450.
Mhm.
Ukisha set hapo, utakachofuatia unakuja una set finishing za material ya nje. Utaziwasha hapo, utakuta zimezima. Hizi hapo unaziwasha. Utasema huku juu nataka niweke vigae hapa pa ukanyagia. Utakuja huku utakuta kuna vigae viko tayari hivi hapa 30 kwa 30, 25 kwa 25, sema bana naweka cha 30 kwa 30. Huku pembeni utakuta kuna aina ya material, sema bana mimi nataka niweke labda material ya urembo, kuna haya ma stone si ni nini haya ma stone labda tuseme tuweke sandstone. Let's say labda tuweke marble stone granite au limestone fine.
Mhm. Mhm.
Umeona?
Mhm.
Sema marble stone black ambayo imezoeleka. Huku chini underneath ground underneath tunaweza kusema tunaweka ardhi, nani ardhi earth. Tunaona tunakamata. Baada hapo umeshamaliza settings za slab, unaipokea. Umeona?
Mhm.
Ukishamaliza sasa kuna njia nyingi za kutumia, umeona? Kuna hii hapa, kuna hii. Hii inakuruhusu wewe kuchora kufuatisha boma lilivyo. Hii inakuruhusu kuchora, hii inakuruhusu kuchora mraba au mstatili. Hii inakuruhusu kuchora kufuatisha boma lilivyo. Hii unaoiona hii hapa, geometric method polygon.
Mhm. Okay.
Kwa tutumie hiyo kwa sababu jengo letu liko na nani mbalimbali. Tutakuja kukliki kwenye engo ya floor plan yetu kwa nje, ndio tutakuwa tunatembea nayo. Ukikliki kufuatisha, unaona inafuata.
Ukiklik ndani.
Ukikliki ndani, ina maana kuta zako zitakuwa zipo zinaning'inia nje ya ukuta, zinaning'inia nje ya fulani. Kwa mfano floor imeishia hapa, alafu ukuta umetokeza hivi. Umeona, ulishakutana na nyumba zimejengwa staili kama hiyo.
Mm.
Yaani unakuta huu ni msingi umeishia hapa, alafu ukuta wa nyumba unaona umetokeza hivi, alafu ndio umepanda.
Ah, eh.
Umeona?
Ndio hicho anachokisema ukiklik kwa ndani. Umeona? Kwa utakuta ni msingi let's say. Umeona, afu ukuta ndo wa nyumba umepanda, labda hapa kuna dirisha. Umeona? Nyumba imeendelea.
Manake huyu slab yake, Manake sasa kwa mfano kama hii unayoiweka wewe inakuwaje? Ukichora tu inakuwaje?
Hii inakuwa imeflat. Hii inakuwa imeflat moja kwa moja. Umeona? Inatofautishwa tu na rangi.
Ah, kweli kwa sababu manake ukianzia hapa manake si upo ndani. Lakini manake ukuta upo nje. Ndio kama hii. Okay, sawa nimeshakupata.
Umeona? Kwa hapa tutachukua hiyo geometric polygon tunatembea nayo. Utafika hapa nje utagonga, yenyewe itakuwa inakusaidia. Utakuja mpaka hapa, utagonga.
Ah, ina snap. Eh?
Utakuja mpaka
Haina command kama zile snap nini?
zipo, unagonga, umeona?
Yaani malizia tu.
Unakuja hapa unagonga, umeona? Unakuja hapa unagonga, unakuja hapa unagonga, umeona? Unakuja unamalizia hapa, unagonga.
Mm.
Tayari hapo slab yako umeshaiweka. Ukitaka kujua ukiklik shift, ukileta hapo utaona slab ina sense. Umeona? Ina sense. Kitu ambacho zamani ulikuwa ukifanya kilikuwa kitokee. Kwa slab yako hii hapo imetokea.
Mhm.
Uzuri wa ArchiCAD inakuruhusu kuangalia progress ya mchoro wako.
Mhm.
Umeona? So kwa mfano hapa tumeshachora, lakini tumeshaweka, unaweza tukasema bana, hebu tuangalie ipoje. Unabonyeza option, unakuja kwenye show all in 3D. Umeona?
Mhm.
Ukibonyeza show all in 3D utaona boma lako linaonekana kama hivyo. Umeona? Ndio boma lako. Utachukua orbit kuzungusha nje na ndani uone jinsi boma lako lilivyotokea.
Mhm.
Umeona? Boma lako hili hapa. Slab tulikuwa tunaiweka hii hapa.
Mhm.
Umeona?
Mhm.
Hii hapa slab yetu. Umeona? Na kuta zetu ndio hizi hapo tulizokuwa tumezifanyaje? Tumeziweka. Na vyumba vyake ndio hivi hapo.
Mhm.
Kwa hatua inayofuata hapa kwenye floor plan tumemaliza. Maana floor plan inajumuisha mikato ya vyumba pamoja na nini?
Mhm.
Ukitaka kurudi unabonyeza hapa. Unaangalia hii.
Floor plan.
Kuna floor plan, kuna document, kuna 3D. Tuko hapa kwenye 3D, tuko tunaweza bonyeza hapa unarudi. Unaweza kubonyeza hapa ukaja.
Ah, okay, sawa.
Umeona, unaweza bonyeza mpaka unarudi.
Mhm. Okay.
Umeona? Hii hapa. Kwa hiyo hichi kipengele cha floor plan tumekimaliza.
Mhm.
Umeona? Floor plan imeisha. Tunakwenda kwenye door and window. Umeona?
Hivi njaa inaniuma.
Door and window. Sawa basi, sawa.